Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Tumekuja kumpokea na kumpongeza bondia mwenzetu Bwana Ibra. Sasa bwana, kwanza tunampa hongera sana, kafanya vizuri. Sasa bwana, big up sana, umetisha sana mwanangu. Sasa bwana, Lakini pia kuna watu wakaanza kuniuliza, oh bwana, ndugu yenu Mtanga mbona hajaja hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia bwana, hiyo ni jukumu lake, kila mmoja na moyo wake, kwa uwezo kumpangia labda kabano na ratiba ama la, hiyo haijalishi. Sasa bwana, lakini pia yeye pia ana fight mwezi wa saba, mwezi wa sita bwana Mtanga wewe, sio bwana. Lakini katika fight ambazo amewahi kucheza, hii fight ambayo anaenda kushiriki huko ni fight anakutana na bondia mzuri. Siku yote anasema bwana, huyu bondia ndizi. Sasa bwana, ila katika pambano ambayo anaenda kupambana pia safari hii ni bondia, yani anakutana na bondia, sio mabondia wale kama ambao alikuwa anacheza nao mara ya kwanza. Sasa bwana, Kwa hiyo mimi mwenyewe kwa mfano imetokea kashinda bwana Mtanga, nitampongeza hiyo wazi wazi, yani nitampongeza, huyu ndio bondia.
Kwa TKO round ya 9. Alikuwa mnyonge ama hakuwa mnyonge? Na yeye mwenyewe kathibitisha hapo ni kwamba ule ni mchezo, kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo kama sehemu ya mchezo kayapokea kama mshindwa. Ulitazama ule mchezo jana, Mwakinyo alikuwa dhaifu wapi?
Kwanza watu wasiojua Soro na Mwakinyo wale ni familia.
Soro na Mwakinyo Kivipi?
Wale ni familia. 2022 Soro na Mwakinyo walikuwa pamoja kwenye kambi ambapo Mwakinyo alikuwa hana pambano, lakini Soro alikuwa ana pambano. Kwenye hilo pambano sparring boxer wa Soro alikuwa ni Mwakinyo ambaye anamtrain zile pa pa pa, pa.
Ah, yes, zile yes, yes.
Nikisema sparring boxer alikuwa ni Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo mimi na wewe tunafahamiana, najua weakness zako.
Okay.
Mimi na unajua weakness zangu, si ndio? Sasa inapokuja swala la kutafuta nini, si ndio? Unajua tu kwamba okay, huyu ni mzuri hapa, huyu ni mzuri hapa.
Yes, dhaifu wapi?
Kwa hiyo watu wengi wasiofahamu kwenye pambano la Mwakinyo, labda namuona Soro kwa mara ya kwanza, lakini Mwakinyo sio mara ya kwanza nakutana naye.
Ndio.
Mwakinyo anajua strength ya Soro na Soro anajua strength ya Mwakinyo.
Sio Okay. Ya Mwakinyo.
Kwa ni nani anatumia madhaifu ya mwenzake kwa wakati huu, si ndio? Nani ambaye ataweza kutumia madhaifu ya mwenzake kwenye moment hiyo?
Ndio.
Ndio maana unaona raundi ya kwanza mpaka raundi ya 7 unaona Mwakinyo bado na punch anaenda. Anajua tu kwamba anamtafuta tumboni, anajua kwamba huyu weakness yake ni tumboni.
Yes. Nampata wapi?
Amepiga sana tumboni, lakini ni kama alifanya mazoezi sana Soro kwenye eneo lake la tumbo.
Eneo hilo Ambaye ndo anajua sehemu ya weakness zake.
Yes, alimbadilishia mpaka stances, misimamo kutoka kwenye southpaw, kutoka kwenye orthodox kwenda kwenye southpaw, msimamo ile ya kupiga. Umeona, lakini bado yani kama mtu alisha train sana kwamba huyu Mwakinyo wala ubora wake ni hapa.
Ndio.
Akitoka hapa atahamia hapa. Si ndio? Atanitafuta mimi hapa. Kwa hiyo ni kama mtu alishamjua vizuri mpinzani wake. Kwa hiyo kwenye ile pambano nafikiri watu wengi ambao walikuwa hawajafahamu walifikiri labda ni pambano jipya, Mwakinyo kukutana na mtu mpya kwenye maisha yake.
Ndio. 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 Ambaye yes, na of course jana wengi jana Soro ndio wameweza kumfahamu.
Anamfahamu vizuri. Wanafahamiana. Hii 2026, 2022 walikuwa kwenye, yeye alikuwa ni sparring boxer wa nani, wa Soro.
Wa Mwakinyo. Wa Soro. Okay. Sawa.
Yeah, kwa hiyo iko hivyo. Mwakinyo nilikuwa naangalia alichokiposti masaa matatu yaliyopita.
Ndio.
Sasa ni Mwakinyo ameposti kitu, ameandika anasema, napenda nitoe pole na maumivu kwa wote mlioumizwa au kutoelewa kilichotokea jana. Siyatetei matokeo ya kupoteza kwangu na siumii, sababu ndio game. Kinachomuumiza zaidi ni yeye kuwa weak kiasi cha kushindwa kujitetea, hata namna ya upiganaji wake haukuwa ule mliomzoea. Ilikuwa ni game tafu ambayo niliweka bidii zangu kwenye mazoezi ya nguvu sana, na ndio game ambayo nilicheza nikiwa niko weak na mwepesi sana. Yote kwa yote ni matokeo tu na hakuna budi kuyapokea. Na of course ukirejea kwenye pambano lile, kwa mtu alikuwa anaangalia ile pambano raundi ya 3 na raundi ya 4, ukitazama kabisa ile ngumi, Hassan Mwakinyo ni kama alikuwa sha give up.
Of course. Yes.
Yaani unamuona kabisa kama ameshatoka mchezoni kwenye lile pambano. Yaani unamuona ni kama alikuwa anasubiria tu labda asidondoke chini, amalize raundi 12 basi jamaa achukue ushindi kwa point.
Ndio. Kwa point.
Unajua Mwakinyo Mapambano yake yote. I think ni pambano lake la tatu hili kupoteza kwa TKO, si ndio?
Ndio. TKO.
Lakini kama alikuwa anasubiria tu amalize raundi 12 bila kudondoka chini. Lakini kiuhalisia ukimtazama ni kama alikuwa hawezi kufanya kila kitu. Amejaribu kila mbinu, anajaribu kubadilisha staili, anajaribu kwenda hivi, kuweka guard.
Yes. Lakini kila kitu kinakataa.
Yaani hata ukiangalia punch yake ikija kufika pale haifiki. Sasa anachosema kinachomsikitisha ni yeye kuwa weak.
Yes.
Kwa nini alikuwa weak?
Unajua paka pale alipofikia kwenye raundi zile. Yeye unajua sisi tunatazama na bahati mbaya ule ni mchezo wa ngumi. Maumivu ama vile ana feel kwenye mwili wake ni yeye, sio mimi wala wewe Esther. Sasa yeye ndo anajua kwenye mwili wangu kwa sasa hivi huenda pale kajikaza sana hata hivyo asituangushe.
Una feel nini? Na hapo tayari ashapata cutting chini ya jicho.
Yes, kwa hiyo of course tumpongeze bana Hassan Mwakinyo.
Unategemea nini?
Amepambana, ndio maana nimemuuliza hapa kwenye football timu ikifungwa dakika za jioni au ikishinda dakika za jioni watu wana timu mechi game tough. Kwa raundi zile kapambana au bado tu watu wanamuona dhaifu?
Yule ngoja nikwambie tu. Yaani ngoja nikwambie kitu Makoa. Yule Soro sio bondia mdogo.
Ndio. Kabisa.
Yaani Soro ni Soro kweli kweli. Yaani yule bondia Mwakinyo mwenyewe anaenda kupigana na yule jamaa. Yule jamaa ana nyota 4, si ndio? Katika nyota 5 ambazo unapaswa kuwa nazo bondia, si ndio? Yeye ana nyota 4. Kapambana mapambano makubwa. Kwa hiyo kama Mwakinyo angempiga yule jamaa, trust me.
Yes.
Kama Mwakinyo angembutua Soro, si ndio?
Angembutua ndio.
Brother Mwakinyo house, yaani sidhani kama kuna bondia kwenye ule uzito wake ingepaswa kuzungumza naye. Kwa sababu yule jamaa sio bondia mtoto.
Angekaa top kule kabisa.
Angekaa juu pale. Ule mkanda wa IBO kuupata sio jambo dogo.
Sio jambo dogo.
Na umemsikia hapa Zugu amezungumza kwamba angekuwa kwenye nafasi nzuri. Lakini ndio mapambano jinsi yalivyo.
Sawa.
Huwezi kushinda kila siku.
Kabisa.
Lazima ukandwe ili kesho ujifunze uwe bora zaidi.
Uwe bora zaidi. Kajitolea mfano Zugu akasema alivyopigwa ile ndio ilimtia hasira zaidi kwa sababu wengi walimdhihaki, wengi walimkejeli, wengi waliweka jokes, kila mtu alifanya anachoweza kwa sababu inaonekanika kwa nini yani Zugo, kwa nini mbona muda wote Zugo.
Mbeya, alipigwa Mbeya. Na wakati Zugu anapigwa, nikukumbushe rekodi zake.
Ndio.
Wakati Zugu anapigwa kwenye ile pambano la Mbeya, alikuwa anapigana mapambano 15 bila kupoteza. Alikuwa hajawahi kupoteza Zugu. Ndio pambano lake la kwanza kupoteza kule Mbeya, si ndio?
Kupoteza siku
Na akatoka hapo akaenda Ujerumani akapambana, akamchakaza mtu na akashindwa, akanyimwa na kushinda.
kule ndo akaenda kumbutu na mtu akaenda ICU.
Kwa hiyo inatokea kwenye boxing.
Anakuambia watu walilipia paka vingamuzi kuangalia Zugo anavyoaibika. Yaani Mtanzania imagine analipia kingamuzi. Sio kufuatilia pambano la Mtanzania mshangilie, afuatilie anavyopigwa.
Sometimes wanapigana shoti wenyewe kwa wenyewe.
Kwa mfano unaona hata jana kwenye ile pambano la Mwakinyo, nikuhakikishie wengi pia wametazama sio kwa sababu ya kumsupport Mwakinyo ashinde. Wengi wametazama kushuhudia Mwakinyo anavyobondwa na kweli ikawa vile.
Mimi nimekuwa naona nimeona comment za watu wengine eti ila ana mdomo sana.
Ndio.
Nimeona hata Haji Manara ametweet kitu.
Na hichi ndo kinamgharimu kuna wakati Champions.
Manara amesema
Manara ametweet kitu.
Anasemaje?
Kuna andiko ameliandika.
Anasemaje?
Hili hapa. Kuwa na ngebe ni silika ya mchezo wenyewe. Yeye sio bondia wa kwanza kuwa na maneno ya shombo na dharau, lakini bado anabakia Mtanzania.
Kaongea vizuri bana.
Andiko ni refu, nimeweka pale.
Lakini Twa Kiduku alizungumza.
Akasemaje tu akiduku?
Twa Kiduku alizungumza kabla kabisa hata pambano ile halijatokea. Twa Kiduku mwanzo kabisa kwenye pambano alisema wakati Ibrahim Classic ametoka kushinda pambano lake kule Thailand, si ndio? Alivyomaliza ile pambano akampongeza na nini? Akasema, wakamuuliza swali, kwa nini Mwakinyo hajaonekana kuja kumpongeza Ibrahim Classic, kumpokea na nini? Akaambia kila mmoja na ratiba zake, labda wewe yuko busy na majukumu fulani, na labda yuko busy kwenye jambo fulani, hatuwezi kujua nini ambacho anakipitia kwa sasa. Lakini Ilikuwa tarehe 2.
Tarehe 2 hiyo ilikuwa.
Baadaye akasema bana, huyo huyo Mwakinyo anamuita Mtanga. Huyo Mtanga ana pambano mwezi wa 6. Na huyo bondia na kupigana naye, huyo ni bondia kweli. Sio bondia wa mchezo. Ni bondia kweli kweli.
Bondia kweli kweli.
Umeona? Kwa hiyo akasema ikitokea
Tokea.
Mwakinyo amempiga huyo Soro, huyo bondia. Akamwambia yeye atakuwa, yani kuanzia siku hiyo yeye atakuwa upande wa Hassan Mwakinyo.
Tumekuja kumpokea na kumpongeza bondia mwenzetu Bwana Ibra Sasa bwana, kwanza tunampa hongera sana, kafanya vizuri. Sasa bwana, big up sana, umetisha sana mwanangu. Sasa bwana, lakini pia kuna watu wakaanza kuniuliza, oh bwana, ndugu yenu Mtanga mbona hajaja hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamwambia bwana, hiyo ni jukumu lake, kila mmoja ana moyo wake, kwa hiyo huwezi kumpangia labda kabano na ratiba ama la, hiyo haijalishi. Sasa bwana, lakini pia yeye pia ana fight mwezi wa saba, mwezi wa sita bwana Mtanga huyo, sio bwana. Lakini katika fight ambazo amewahi kucheza, hii fight ambayo anaenda kushiriki huko ni fight anakutana na bondia mzuri. Siku yote sababu bwana huyu bondia ndizi, sababu bwana, ila katika pambano ambayo anaenda kupambana pia safari hii ni bondia, yani anakutana na bondia, sio mabondia wale kama ambao alikuwa anacheza nao mara ya kwanza. Sawa bwana. Kwa hiyo mimi mwenyewe kwa mfano imetokea kashinda bwana Mtanga, nitampongeza hiyo wazi wazi, yani nitampongeza, huyu ndio bondia.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.